Leo tunaenda kuangalia jinsi ya kuswap token kwa njia ya kutega bei. Sasa hii ni njia tofauti na ile ya mwanzo iliyozoeleka. Hii ni njia nyingine kabisa. Hatua ya kwanza, njoo kwanza hapa utoe Pi Mainnet useti Pi Testnet kwa sababu hii DEX bado iko kwenye majaribio. Baada ya hapo utakuja kubonyeza hapa kwenye token kama hivi. Baada ya hapo sasa unatafuta token, usipoiona unakuja kubonyeza hapa kwenye more token. Unatafuta token ambayo unaipenda uiswap. Pia hata unaweza pia hata ukasearch hata hapa. Ukiikosa sasa ndo unashuka huku chini kutafuta. Nakuja hapa kwenye next. Unakuja tu kama hivi. Haya. Baada ya hapo sasa mimi ngoja nitumie token. Nitumie hii hapa inaitwa Reputa. Hii hapa bei yake sasa hivi inauzwa kwa Pi 0.339 hiyo hapo na kuendelea, ndo bei yake ya sokoni ya sasa hivi. Sasa nitaigusa hii token kama hivi. Nikishaigusa nitakuja kwanza hapa kui-enable, yani kuiwezesha. Nitagusa hapa. Sasa nitakuja kuwasha hiki notification. Sasa kuiwasha hii lazima unakatwa fee ya Pi 0.01. Baada hapo nakuja kuconfirm change. Subia kidogo. Haya, baada ya hapo sasa unakuja ku no. Ndio unakuja hapa kwenye swap token na upagusa hivi. Sasa kama nilivyosema, huu mfumo ni mwingine ambao tunaenda kuutumia kuswap token. Bei ya sokoni tumeona ilikuwa ni hii token hii kwa bei ya sokoni ya sasa inauzwa kwa Pi 0.33 na kadhalika. Sasa sisi tunaenda kuitega bei yetu sisi. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye set different price, unagusa hapa. Haya, sasa tunaenda kutega bei yetu ili tuweze kuinunua hii token ya Reputa kwa bei ya chini kabisa kuliko hii bei ya sokoni. Kwanza kabisa nikijaribu kuangalia hapa kwenye order book, tunaona kuna watu tayari wamekwisha tutangulia, wameshaweka order zao. Tukiangalia huku chini watu wameshaweka order zao. Sasa hawa watu hawa wa chini hawa walioweka order wameweka kwenye upande wa kununua, na hawa wa juu hawa wameweka order kwenye upande wa kuuza, yani wametega kwenye bei ya kuuza. Hawa wa chini hawa, mfano tukianza na huyu wa kwanza, huyu ametega hivi kwamba hiyo token ya Reputa itakaposhuka mpaka 0.325 basi ijinunue yenyewe. Huyu naye wa pili ametega hivi kwamba hiyo Reputa itakaposhuka ikauzwa kwa Pi 0.20 basi ijinunue yenyewe. Na huyu ameweka Pi 3, huyu amewekeza Pi hizi hapa 89. Tukija kwenye watu wa juu hawa ambao wameweka oda kwenye upande wa kuuza, huyu wa kwanza ametega hivi kwamba hiyo Reputa itakapopanda thamani ikauzwa Pi 1.98 basi iweze kujiuza yenyewe, atakuja kupata hizi faida za huku. Na huyu wa pili ametega bei yake hii kwamba itakapopanda, manake hawa wameshanunua hizo token za Reputa, halafu wamezitega ili zikipanda zijiuze zenyewe. Umeona, zikipanda zikafikia hii bei ndio zijiuze zenyewe. Sasa na sisi tunaenda kutega bei yetu, umeona, ili kusudi hiyo token ya Reputa tuinunue itakaposhuka chini ya hii bei iliyoko sokoni. Umeona, kwa sababu sasa hivi ngoja kwanza, sasa hivi Reputa moja inauzwa Pi 0.33. Sasa sisi tunaenda kutega bei ya chini ya hapa kwamba itakaposhuka chini ya hii bei ndipo iweze kujinunua yenyewe. Kwa hiyo sasa tutakuja kubonyeza hapa kwenye buy Reputa. Nakuja kubonyeza hapo. Haya, sasa hapa ngoja sasa. Hapa tunaweka kiasi kwamba tunataka tununue Reputa ngapi. Sasa hapa ngoja niweke Reputa moja tu. Haya, tunataka ijinunue yenyewe itakaposhuka mpaka price ya Pi ngapi. Sasa hapa tunakuja kuweka bei. Umeona? Hapa tunaweka hivi kwamba hiyo Reputa itakaposhuka mpaka 0.28 ndipo ijinunue yenyewe. Sawa?
Sasa hapa sio lazima uweke reputa moja, unaweza ukaweka hata tano, inategemea unataka idadi gani. Alafu hapa chini unakuja kuweka bei. Kwa hiyo sasa hivi reputa moja sokoni reputa hii moja hii sawa, inauzwa kwa pi 0.33. Kwa hiyo sasa itakaposhuka ikawa kwamba reputa moja ikaja ikauzwa kwa pi 0.28, basi order itajitrigger, yani itajinunua yenyewe automatically hata kama huo muda utakuwa umelala. Haya, ukishamaliza sasa kutega hiyo bei, utakuja kubonyeza hapa kwenye preview order, unagusa tu hivi. Baada ya hapo, kama kawaida, makato yenyewe ni lazima utakatwa ya 0.01 pi. Baada ya hapo, unakuja kubonyeza submit. Haya, tusubiri sasa. Ndio tayari shughuli imemalizika, tumeshaitega tayari. Sawa. Ukitaka kuona order zako ulizotega, unakuja kubonyeza hapa kwenye my orders. Unabonyeza hapa kwenye my orders hapa funguke. Haya, tayari oda yako uliotega sasa ni hii hapa. Tumetega kwamba hivi reputa itakaposhuka ikauzwa thamani ya pi 0.28, basi itajinunua yenyewe automatically hata kama muda utakuwa umelala. Sasa labda tu nitoe ushauri. Bei ya sokoni tumeona kwamba reputa moja inauzwa kwa pi 0.33. Sasa unapokuwa unatega bei ya chini ya hapa, ushauri wangu usitege mbali sana na hapa. Sawa? Yaani kama hii yenyewe reputa moja iko kwenye 0.33, unatakiwa utege kwamba wewe uje uitege ile reputa moja hata kwa ile puta moja uje uitege kwamba itakaposhuka hadi labda 0.30 ndipo ijinunue yenyewe. Sawa? Kwa sababu bei ya sokoni reputa moja ni 0.33. Kwa sasa wewe unaweza ukatega hapa chini kidogo, au unaweza ukashuka tena kidogo kawe kwamba itakaposhuka kwamba ile puta moja ikauzwa labda 0.29 ndipo ijinunue yenyewe. Sasa ukitega mbali sana hiyo order haitofikiwa. Kwa mfano yani wewe sokoni ile puta moja inauzwa kwa pi 0.33, halafu wewe ukaja kutega kwamba ikishuka ile puta moja ikauzwa 0.01, hii order inaweza isifikiwe, hii ni ngumu kufikiwa kwa sababu ushukaji wa bei wa huku kidogo una limitation yake, una limit. Huku bei haiwezi kashuka sana kabisa sana kupita maelezo, no. Huku penye hiyo kitu hiyo ni hapana. Mfumo una limit nani bei ya token isije kashuka kabisa sana. Huku ni tofauti na huku kwenye exchange kama Binance, OKX, ambapo unakuta mfano Solana unainunua iko kwenye dola 220 au si 210. Baada ya miezi michache kinaporomoka, unakuja kukikuza kwa dola sijui 70. Sasa huko hao mambo hayapo. Sio kama kule kwenye exchange yetu Trump, ile token ya Trump, meme coin ya Trump, kuna kipindi ilipanda mpaka dola 60. Sasa mtu nainunulia kule kwenye dola 60, kinaporomoka sasa hivi ni dola 4. Hasara kubwa kabisa. Kama ulinunua ikawa kwenye dola 60 hafi kaporomoka ikaja kwenye dola 4, ni hasara kubwa. Sasa huku hicho kitu hamna, huku hamna tokeni kushuka sana kupita maelezo na kualisha watu wengi hasara. Hicho kitu ni hakuna. Kwa hiyo sasa ukiwa unatega bei, utege ya karibu karibu na bei ya sokoni, ndivyo inavyoshauriwa. Ukija ukatega hii bei ambayo iko mbali sana, inaweza isifikiwe, isifikie. Itakuwa inashuka lakini isifikie hiyo bei uliyoitega. Sasa kwa kumalizia, kama unataka kucancel unakuja tu kubonyeza hapa, lakini mimi order nilizoweka kwa leo ni hizi hapa. Basi naomba tuishie hapo.